Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari mtazamaji wa MCL Digital, karibu tena katika kipindi cha MCL Talk ambapo tunakutana na wadau mbalimbali au watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa, wasomi na watu wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali katika kujadili mambo yanayotokeza katika nchi yetu, ikiwa ni moja kati ya jitihada za kuendeleza au kutoa mchango katika ujenzi wa nchi yetu. Na mimi ni Khalifa Saidi, na leo katika studio za MCL Digital au MCL Mwananchi Communications tutakuwa na mwanasiasa mkongwe wa nchini hapa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mikakati, usimamizi na ufuatiliaji wa chama cha ACT Wazalendo, Bwana Ismail Jussa Ladhu, ambaye pia amewahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe kwa kupitia tiketi ya CUF kwa vipindi tofauti tofauti, na pia amehudumu nyadhifa tofauti tofauti za kisiasa kwenye chama cha CUF kabla ya mgogoro na kuhamia kwenye chama cha ACT Wazalendo. Karibu sana Mheshimiwa Jussa.
Asante Khalifa.
Karibu sana katika studio za Mwananchi Communications Limited. ACT mmechukua uamuzi wa kutaka kuunganishwa kwenye kesi ya Bwana Dezydelius Mgoya, ambayo yeye anataka ukomo wa uraisi utolewe kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madai kwamba inakiuka haki za msingi za mtu. Na nataka kufahamu kwa nafasi yako, wewe ni mwenyekiti wa ufuatiliaji na mikakati na usimamizi wa chama cha ACT Wazalendo, labda kwa ufupi utuambie maslahi yenu kama chama kwenye hii kesi ni yapi hasa?
Maslahi yetu si tu kama chama, lakini maslahi yetu kama wananchi vile vile yapo. Lakini bila shaka unapokuwa na chama cha siasa unakuwa unabeba dhima ya ziada kwa wananchi, kwa sababu vyama vya siasa ni unaweza kusema ni wakala wa wananchi ambao wana imani fulani, wanaamini katika itikadi na mrengo fulani wa kisiasa ambao wanawakilishwa na hicho chama. Kwa hivyo sisi tuna jukumu si tu letu binafsi kama viongozi, lakini pia wale ambao wametuamini, ambao ni Watanzania walio wengi Zanzibar na bara. Lakini vile vile tusisahau kwamba nchi yetu bado haijaruhusu mgombea binafsi, pamoja na kwamba kuna maamuzi ya mahakama ndani ya nchi na hata nje ya nchi zilizoamuru kwamba suala la kulazimisha wagombea lazima watokane na vyama vya siasa ni kinyume na misingi ya katiba, ni kinyume na misingi ya mikataba mbalimbali ya kimataifa inayohusu haki za binadamu, lakini haijatekelezwa. Kwa hivyo bado unaona kwamba tunafanya shughuli zetu kwa kulazimishwa Tanzania kwamba wakitaka kushiriki siasa ni lazima iwe kupitia chama cha siasa. Kwa hivyo uhusika wetu pia unakuwa unaongezeka kwa sababu vyama vya siasa na sisi tukiwa kimojawapo chama ambacho kinakuwa kwa kasi Tanzania, ni jukwaa pekee ambalo Watanzania wanaweza kufanyia siasa. Kwa hivyo unapokuwa unaona kuna mwelekeo wa kutaka kuvunja misingi ya kidemokrasia ambayo tumejiwekea, na katika hapa nije moja kwa moja sasa suala la kuweka ukomo wa vipindi ambavyo mtu tunayempa dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au rais wa Zanzibar kwamba asiweze kuhudumu zaidi ya vipindi viwili, liliwekwa kwa misingi yake, halikuzuka tu. Na aliyelianzisha hili alikuwa ni Mwalimu Julius Nyerere wakati ule wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 84 kwamba hatupaswi kuachia kwamba mtu anaweza kukaa madarakani tu kwa kipindi chochote, na anaweza kaja mtu, sababu anaweza kuwa na mtu mzuri, lakini pia mnaweza kuwa na mtu mbaya ambaye ameingia kwa njia za kidemokrasi, Lakini baada ya kuingia madarakani akaivuruga misingi ya kidemokrasi. Adolf Hitler alichaguliwa katika uchaguzi tena huru na wa haki, lakini baada ya kuingia akaivunja misingi ambayo imempeleka yeye madarakani. Na hayo tunayoona katika nchi zetu vile vile hata hapa Tanzania actually, baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na utawala huu ukiangalia yanakwenda kinyume na misingi ya demokrasia ambayo ndio walioitumia waliokuwa madarakani kuingilia madarakani. Kwa hivyo nasema swala la kuondosha ukomo wa madaraka tunavyoliona sisi kwamba linaweza kuleta madhara, na mtu anaposema kwamba linaathiri haki za binadamu, unajiuliza linaathiri vipi haki za binadamu? Kwa sababu haki ya msingi ya binadamu ni haki ya raia kuchagua na kuchaguliwa. Lakini kama hiyo ni haki ya raia wote, huwezi ukampa mmoja haki ya kuendelea milele, hasa ukimpa nafasi kwamba akiwa ataweza kumanipulate, akaweza kuhujumu ile misingi iliyomweka pale, huyu anaweza akajiweka madarakani milele. Kwa hivyo nasema swala la kuweka vipindi vya ukomo wa urais limewekwa kwa madhumuni kabisa ya kuepusha mambo kama kwamba hata akitokezea mtu mbaya asiweze kueleza ubaya wake zaidi ya vipindi viwili, hata kama atamanipulate hizo system. Sasa sisi tumeomba kujumuishwa kwa sababu tunadhani kwamba lengo la huyu bwana anayeitwa kwa umaarufu wake Mkulima, kwamba anataka mahakama itamke kwamba kifungu cha katiba kinachosema kwamba mtu anashikilia nafasi ya urais hata hudumu zaidi ya vipindi viwili au mihula miwili ya miaka mitano mitano kiondolewe. Tunadhani kwamba ana lengo la kutaka kutuhalalishia mifumo ambayo inataka mtu mmoja aendelee kwa muda mrefu. Na tunadhani sisi hilo linakwenda kuhujumu hata yale maeneo machache ambayo kama nchi tumepiga hatua katika kujenga demokrasia yetu. Kwa tunadhani kwamba kuilinda demokrasia, tunadhani ni muhimu tuwemo ndani, kwa sababu mahakama ikisikiliza upande mtu mmoja tu hatujui itafikia maamuzi gani. Tunadhani pia isikilize mawazo mengine, na tunadhani ACT Wazalendo tuna jukumu la kwenda kuwakilisha huo mtazamo mwingine.
Nimekuelewa sana na nimependa pointi yako kwamba kwa mujibu wako wewe au kwa mujibu wa maelezo yako, msukumo mkubwa ambao umewapelekea ACT kuomba kushirikishwa kwenye hii kesi ni hofu kwamba haki hiyo inayodaiwa inaweza ikatumika kuleta uongozi ambao si sahihi, kusema kwamba mtu akachaguliwa akaendelea kubaki madarakani. Lakini mimi nataka ni kama kuna dilema fulani au njia panda fulani ambayo ningependa unisaidie kufafanua, kwa sababu kuna hii dhana ya watu na nadhani utakuwa umesikia ya baadhi ya watu wanasema uhuru una mipaka, uhuru una mipaka, hakuna uhuru usio na mipaka. Na mimi binafsi nimekuwa nashindwa kuelewa, kwa sababu binafsi siamini kama uhuru una mipaka. Hakuna mpaka wa uhuru wa kuabudu. Hakuna mpaka wa uhuru wa kutembea. Ninachofahamu ni kwamba kuna wajibu, kwamba una uhuru na wajibu, na kwamba uhuru wako usiingilie uhuru wa wengine. Na hili suala la kusema kwamba mtu agombee mihula miwili tu, kimsingi unakuta kabisa kwamba linakiuka haki ya mtu ya kuwa kwa sababu una haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa nini umwekee ukomo mtu achaguliwe awamu mbili tu? Hudhani kwamba mnaji contradict, yani kujikinza, kwa sababu upande mmoja mnapigania uhuru, watu wawe huru, watu waenjoy haki zao, lakini upande mwingine inakuwa nyinyi mnasimama upande wa wale ambao wanataka waweke ukomo wa vitu fulani. Unaelezeaje pengine hiyo huo ukinzani labda?
Kwanza mimi natofautiana na wewe kidogo kuhusu swala la kwamba uliposema kwamba kwa mtazamo wako uhuru haupaswi kuwa na mipaka. Na nadhani maelezo yako yenyewe yametoa jibu, haidhuru umetumia istilahi nyingine ya kutumia neno wajibu. Huo wajibu ndio unaofanya kwamba uhuru wako uwe una mipaka. Ni mipaka gani? Ni mipaka kwamba uhuru wa mtu yoyote ukiingilia pahala, ukifika pahala ukawa unaingilia uhuru wa mtu mwingine, lazima uwe na mipaka, kwa sababu utafika hapo sasa utakuwa katika kufurahia, tuseme kuenjoy uhuru wako. Usifike pahala ukaathiri uhuru wangu, sababu ukiathiri uhuru wangu sasa mimi nitakuwa vile vile sina uhuru tena wa kufurahia uhuru wangu, au sina haki ya kufurahia uhuru. Umetoa mfano mzuri. Chukulia kwa mfano hiyo uliozungumzia.
Uhuru au haki ya kuabudu. Sasa kama mfano mtu anaamini katika imani fulani ya kidini yake inayomfanya waone wengine wote wanaoamini asichoamini yeye kwamba wako makosani na wanapaswa kupigwa vita, na yeye akajibebesha jukumu la kuwapiga vita physically, kwa maana ya kupambana nao, pengine hata kutaka kuwaondosha duniani, kwa sababu anaamini yeye kwamba wanavyofanya wanavyoabudu wao ni kinyume na anavyoamini yeye, na imani yake yeye inampa haki au amejimilikisha haki ya kuwaondosha wale. Sasa huyu ukimpa uhuru wa kutekeleza imani hiyo, ni kwamba akenda akimuondoshia mtu uhai wake, kwa sababu anavyoamini yeye yule anavyoabudu ni kinyume na imani yake, huyo itakuwa sasa tena hatekelezi uhuru. Kwa nasema ndio maana nasema kwamba lazima uhuru uwekewe mipaka. Chukulia kwa mfano uhuru wa haki ya kujieleza ambao ni mmoja katika misingi mikubwa sana ya haki za binadamu na uhuru zetu. Lakini unapofika pahala kwamba uhuru wako wewe wa haki ya kujieleza ukafika kufanya vitendo ambavyo vinaingilia uhuru wangu mimi, vinafika pale pahala pa kunizuilia mimi haki yangu ya kujieleza ili kusukuma haki yako wewe ya kujieleza, sasa itakuwa mimi pia umeninyima haki. Lakini nataka uhuru kila mmoja aweze kuufaidi kwa kiasi. Ndio maana nasema kuna swala la mipaka. Sasa swala ulilozungumza mahsusi la hii kadhia ambayo tunaizungumzia ya ukomo wa madaraka, kama nilivyosema mwanzo kwamba katika demokrasi tunaamini kwamba mamlaka yote ya nchi yanatoka kwa wananchi wenyewe, na hata katiba zetu zote mbili, katiba ya Jamhuri ya Muungano nadhani kama sikosei ni ibara ya 8 na katiba ya Zanzibar nadhani ni ibara ya 9, inazungumzia kwamba mamlaka ya nchi ni ya wananchi na nguvu na uwezo wa vyombo vyote katika nchi vitatokana na wananchi.
Ya ukomo wa muhula
Sasa tumejiwekea mfumo kwamba vinapataje uhalali huo? Ni kupitia katika uchaguzi. Sasa kama nilivyokupa mfano kwamba katika demokrasi kuna swala hilo la kusimamia vile vile si tu haki moja ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia kulinda haki nyingine. Na serikali kwa maumbile yake ni vyombo ambavyo unaweza kusema ni vyombo vya mabavu, kwa sababu vinamiliki majeshi, vinamiliki polisi, vinamiliki vyombo mbalimbali ambavyo inaweza ikavitumia kubana haki za watu wengine, na ndio maana tukajiweka msingi kwamba hivi lazima vitokane na wananchi. Sasa nimekupa mfano, unaweza ukapata mtu ambaye akawalaghai raia kwamba yeye ana lengo jema, na kwa sababu hatumjui mtu ndani wake mpaka tumuone amepata dhamana. Na kama ule msemi maarufu wa wanafalsafa anasema kwamba binadamu yote unaweza kumuona kwamba ni mwema, lakini ukitaka kumjua uhalisia wake mpe madaraka. Kwa hivyo anaweza akawalaghai watu, akatumia njia ya kidemokrasia kuchaguliwa, akaingia madarakani. CCM imekuwa ikishindwa katika chaguzi takriban zote, na mfano wa wazi ulionekana mwaka 2015, lakini bado haitaki kuruhusu maamuzi ya wananchi kuheshimiwa na inajilazimisha kubakia madarakani. Sasa utaona kama ni swala la kushiriki tu, vyama vya upinzani vinaruhusiwa kushiriki Zanzibar, lakini haviruhusiwi kushinda. Wanasema kwamba opposition in Africa is only tolerated as far as it remains in the opposition. Yani upinzani unaruhusiwa kuwepo alimradi tunabakia kwamba ni upinzani. Sasa ile swala la kushiriki, mnashiriki, lakini imetumika kwa kutaka tu kuhalalisha kwamba kuna uhuru na kuna demokrasi, lakini vyombo vinavyohusika vinazuia. Sasa ndio hilo hilo linakuja katika swala la ukomo wa rais, kwamba unaweza kabisa ukawa na watu ukaambiwa nashiriki, kwa hivyo na huyu mwacheni ashiriki, wananchi waamue, lakini kwa sababu huyu ndio amedhibiti zile njia za uchaguzi, nyingine mtakuwa mnamhalalisha tu, na kwa sababu yeye ushamuondolea ukomo, ataendelea kukaa pengine miaka 50. Huyu anafanya chaguzi ambazo ni kiini macho kutaka kuaminisha watu kwamba amepata uhalali wa wananchi, lakini tunajua si chaguzi. Na tumeona Khalifa, hata chaguzi za majimbo tu hapo, ikiwa unafika pahala kwamba mkurugenzi wa halmashauri ambaye ni madeda watawaita district executive director, ambao kwa nafasi yao kabla ya uamuzi wa mahakama kwamba wao ndio wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi wa eneo husika, anaondoka ofisini baada ya kupokea fomu ya CCM, mgombea wa CCM, ili wengine wasirejeshe fomu, na anamtangaza kwamba huyu kwamba amechaguliwa, wakati anajua kwamba amegeuka. Sasa fikiria kwamba hilo ni kwa nafasi ya ubunge tu. Je, ufike pahala kwamba umuondoshee rais ukomo kwamba huyu a manipulate system, aitumie vibaya utawala na system aliyokuwa nayo Aje ajihalalishe mweke madarakani, mtafika pale mtakuwa na matatizo. Kwa hivyo sema hata sasa matatizo tunayo, lakini angalau tunajihakikishia kwamba hata akiwa na matatizo kiasi gani, baada ya miaka 10 atatoka.
Basi tuweke na ukomo wa wabunge na wawakilishi.
Mimi sina tatizo,
Maanake kwa sababu mbunge kama atakaa mihula minne kwa mfano kwenye kiti cha ubunge, kwa vyovyote ili inampa privilege fulani ya yeye kuendelea kubaki, kwa sababu hata kama nafasi yake si ya urais, lakini ushawishi wake unakuwa ni mkubwa. Kwa wewe mwenyewe binafsi ungeunga mkono hoja ya kuweka ubunge ukomo kwenye ugombea wa ubunge na uwakilishi kwa mfano?
Mimi naiunga mkono sana, na kama utakumbuka kwamba katika suala la kuchukua maoni ya wananchi katika kuandika katiba mpya, Tume ya Jaji Warioba ilipokea maoni ya wananchi kuhusu hilo, na kama nakumbuka vizuri, vizuri katika rasimu ambayo iliwasilishwa ilikuwemo swala hilo, kwa sababu wananchi walikuwa wanahisi kwamba lazima hata wabunge na wawakilishi wawekewe vikwazo. Hoja zinaweza kuwa ni tofauti, kwa sababu mwakilishi au mbunge hadhibiti ule mfumo wake wa uchaguzi unamfanya yeye awe mbunge au mwakilishi, tofauti na rais ambaye yeye huyu ndo anayechagua tume ya uchaguzi, yeye huyu ndo anayechagua mkuu wa polisi, ndo anayechagua mkuu wa jeshi la wananchi, ndiye anayechagua ule mfumo mzima wa utawala. Mbunge mwakilishi hana madaraka. Lakini pamoja na kusema hayo, binafsi, na haya ni maoni yangu binafsi, mimi pia ni muumini wa dhati kabisa kwamba hata katika ubunge na uwakilishi tunapaswa kuwa na ukomo. Vile vipindi vingapi inaweza kuwa ni subject ya mjadala, lakini naamini kwamba tuna haja ya kuweka ukomo, na si muumini wa kwamba mtu aendelee tu kubakia kuwa mbunge au mwakilishi mpaka anazeeka katika nafasi ile. Unaona, unafika pahala kwamba hata utendaji wake, uwezo wake wa uchambuzi, uwezo wake wa kujenga hoja unapungua. Tangu alikuwa na nguvu ya kufanya uchambuzi, kufanya utafiti wa hoja, mpaka anafika pahala anabakia katika chombo kile, kazi yake ni kusinzia tu, kwa sababu ameshachoka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tunapaswa kuweka ukomo, si katika urais, hata katika nafasi nyingine.
Thank you. La tuzungumze kuhusu swala la serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa, maana huu mjadala ni mkubwa, tukiendelea tutaacha kuzungumza mambo mengine. Tunategemea kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba nadhani 24, ambapo wananchi watapata nafasi ya kuchagua viongozi tofauti tofauti katika ngazi ya serikali ya mtaa. Lakini hicho kitakuwa kinafanyika upande wa Tanzania bara tu. Zanzibar hakuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka unielezee wewe kama mwanasiasa ambaye umekuwa mshiriki kikamilifu kwenye shughuli za kisiasa kwa upande wa Zanzibar. Hii unaelezeaje? Ni suala la kisheria au ni suala la kivipi? Labda hii imetokezeaje?
Ni swala la utashi wa watawala walioko madarakani kwamba bado hawataki kuheshimu ule msingi ambao ndani ya katiba ya Zanzibar pia umo, ambao nimeukariri mapema hapa, unaosema kwamba mamlaka ya nchi ni ya wananchi na vyombo vyote vya utendaji na vya uendeshaji katika nchi vitapata uhalali wake kutoka kwa wananchi wenyewe. Ungetegemea kwa msingi huo, kama ambavyo tunachagua rais, kama ambavyo tunachagua wawakilishi, kama ambavyo tunachagua madiwani, pia tuchague viongozi wa hizi serikali za mitaa. Kwa Zanzibar kuna masheha, lakini bahati mbaya sana masheha ambao wamepewa madaraka na mamlaka makubwa sana ukilinganisha na madaraka ya wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa huku bara. Bahati mbaya hawa hawachaguliwi na wananchi, wanateuliwa na watawala, na kwa hivyo wako pale kutekeleza matakwa ya watawala waliowaweka kuliko wananchi wanaowatumikia. Lakini balaa zaidi ambalo watu wengi hawajafanya utafiti, na nadhani ni eneo moja ambalo lingepaswa sana kufanyiwa utafiti, ni kwamba masheha kiilivyo hasa tungetegemea wangekuwa ni watu ambao wanapaswa wawe na uelewa na uwezo mkubwa sana pengine kuliko hata mbunge au mwakilishi. Kwa nini? Kwa sababu nimekaa Baraza la Wawakilishi miaka 5 kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015. Ni nadra sana kuletewa mswada wa sheria ambao unaanzisha chombo fulani katika Zanzibar, usimtaje katika utekelezaji wake sheha. Inapokuja utekelezaji wa sheria ile au usimamizi wa sheria ile katika eneo la chini ambalo kwa Zanzibar tunaita shehia, Sheha utamkuta lazima anatajwa.
Yeah.
Sasa maana yake nini? Ni kwamba una sheria ya elimu, sheha akapewa nafasi na wajibu fulani. Una sheria ya afya, sheha akapewa dhamana fulani. Una sheria ya mazingira, sheha akapewa dhamana fulani. Una sheria ya fedha, kwa mfano katika masuala ya ukopeshaji na utoaji huduma mbalimbali kwa wananchi, sheha akatajwa hapo. Una sheria inayohusu mambo ya udhibiti wa maafa na vipi kuwasaidia wananchi katika inapotokezea maafa, kwa maana ya tunaita hii
Uokoaji.
disaster management au uokoaji, sheha atatajwa.
Majanga.
Kwa hivyo kila sheria unayozungumzia ikifika utekelezaji, una swala la madawa ya kulevya, sheha akatajwa. Sasa maana yake nini hiyo? Maana yake ni kwamba sheha huyu anatakiwa aelewe mambo ya madawa ya kulevya na vipi yanafanywa kazi, anatakiwa aelewe mambo ya mazingira, anatakiwa aelewe mambo ya elimu, anatakiwa aelewe mambo ya afya, anatakiwa aelewe mambo ya maji, anatakiwa ajue mambo ya nishati. Huyu kapewa kila sheria, akapewa dhamana fulani.
Na hapo hapo labda na ubaya labda ni kwamba ofisi ya sheha haina wafanyakazi.
Sasa kabisa yuko yeye na kamati yake ya sheha ambao wote wanateuliwa hao. Sasa natusema, na unakuta wote ni watu ambao wamewekwa pale, kigezo kikubwa ni utiifu wao kwa Chama cha Mapinduzi, ukereketwa wao kwa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ukenda Zanzibar ukiwafanyia survey, ukiwafanyia utafiti takriban masheha wote na kamati zao, utakuta ni watu watiifu wa chama kinachotawala, ni wale wakereketwa. Sasa unakuta katika baadhi ya maeneo kwa mfano ambayo hicho Chama cha Mapinduzi chenyewe kwa tunavyokijua Zanzibar dhaifu mno. Kwa hivyo watu wanaokiunga mkono wachache katika shehia ile. Kwa hivyo naenda kutafuta ule mtu wa chini kabisa, mradi tu ni loyal, ni mtiifu kwa sisi anayeko. Sasa huyu unampa dhamana zote hizi katika sheria, uwezo wake mdogo, ndio matokeo yake unakuta hali ile iliyokuwa ya utendaji mbovu kabisa katika Zanzibar. Kwa hiyo ninachosema kwa Zanzibar tungetegemea zaidi kuliko bara kwamba huyu atokane na kuchaguliwa na watu na pawe na ushindani wa kutazama nani analiweza swala lile. Lakini bahati mbaya si tu kwamba hachaguliwi, hakuna hata vigezo vilivyowekwa vya nani anapaswa kuwa sheha au kuwa mjumbe wa kamati ya sheha kwa Zanzibar.
Labda
Kwa hivyo ni kinyume na misingi ya demokrasia, ni kinyume na misingi ya katiba iliyotaka kwamba wanaoendesha au wanaofanya maamuzi fulani kwa niaba ya wananchi watokane na uhalali wa kupigwa kura na wananchi, linakosekana kwa upande wa Zanzibar.
labda pengine madhara yake yamekuwa ni yapi? Kwa mfano, yani unapokuwa na watu ambao hawachaguliwi na wananchi, lakini wanapaswa kushughulika na kero za wananchi kwenye maeneo fulani. Pengine wewe umekuwa mwanasiasa kwa kipindi kirefu Zanzibar, pengine kero kubwa imekuwa ni zipi labda, na madhara yake huo utaratibu ambao umeuelezea yamekuwa ni yapi mpaka sasa, labda kwa maoni yako labda?
Madhara makubwa ambayo ndio labeba pengine yote haya ni kutokuwajibika kwa wananchi na badala yake kuwajibika kwa walioweka madarakani. Sababu msingi wa kuchaguliwa kwa wananchi ni kwamba wewe unajua kwamba nitarudi tena kwao hawa. Kwa hivyo bila shaka utatenda haki, utawahudumia kikamilifu, hutojaribu kuwabagua. Lakini ukishajua kwamba wewe hutokani na wao, huna sababu ya kuwaridhisha. Kwa hivyo hawa wako pale kutekeleza maagizo na maagizo waweka kuliko wananchi. Ndio maana matokeo yake nini? Kwamba huduma zote katika maeneo yetu unakuta, achilia mbali kuzungumza mambo makubwa niliyotaja ambayo wanapewa madaraka katika sheria, lakini hata mambo madogo madogo tu, kwa mfano usafi katika maeneo yetu, ufuatiliaji wa kwa mfano kuna makaro labda yanafoka maji machafu, kuna masuala ya taka hazizolewi, kunapotokezea matatizo kwa mfano ya huduma za kijamii, pengine pa eneo halina maji, eneo halina umeme, au kuna kutokezea hitilafu za umeme, ungetegemea sheha ndio abebe jukumu hili la kufuatilia katika mamlaka zinazohusika ili masuala haya yatatuliwe. Hashughuliki, yeye yuko pale kungoja wewe unahitaji barua uende kwake akudai pesa ya wino akupe ile barua. Lakini hata mambo mengine ya msingi kabisa, kwa mfano tumeweka sheria kwamba kila Mzanzibari lazima awe na kitambulisho cha Mzanzibari, ambacho hicho kimekuwa kama ndio uhai wako, kwa sababu huna huduma nyingine yoyote utakayoipata katika nchi kama huna kitambulisho cha Mzanzibari. Lakini ili ukipate hichi, lazima sheha akutambue kwamba wewe ni mkazi wa eneo lake. Na tunajua sote kwamba kigezo sio tu kama wewe ni mkazi, anakutizama wewe una mwelekeo wa kuunga mkono upande anaotoka yeye ama huko. Na mara nyingi tumeshuhudia hasa vijana, Sababu ule mkumbo wa mwanzo ule wa watu wote kuandikishwa, wengi wamepata kuandikishwa. Lakini baada ya pale sasa wale ambao wanatimia umri wa miaka 18 ambao walikuwa wadogo kabla, huyu akionekana kwamba ametoka katika familia ambayo haiungi mkono Chama cha Mapinduzi, ni tabu sana kupata haki. Sasa mtizame huyu kijana ananyukia ambaye anakwenda kuanza maisha, lakini huyu hawezi kuendelea na masomo, huyu hawezi kupata ajira, huyu hawezi kwenda kuomba pasipoti, yote kwa sababu ukifika kote huko unatakiwa utoe kitambulisho cha Mzanzibari ambacho hukipati kama hujathibitishwa na sheha, na sheha hatakuthibitisha kwamba akikuona wewe ni kinyume na msimamo aliokuwa nao. Kwa hivyo athari yake ni kubwa sana. Huyu angekuwa anachaguliwa na wananchi, angewaheshimu wote, sababu hajui nani anampigia kura, nani hampigii kura. Lakini sababu hapigii kura, hana sababu ya kuwatosheleza.
Na juu ya yote hayo ambayo umeyazungumzia madhara yake na hicho kinachofanyika, labda kuna juhudi zozote ambazo wewe unazifahamu zimekuwa zikichukuliwa na Wazanzibari kwa mfano katika kuhakikisha kwamba wanaondokana na hali hiyo?
Bahati mbaya sana ni kwamba mfumo wetu bado haujafika pahala pa kuheshimu ile misingi ya kidemokrasia. Kwa hivyo wananchi wana zaidi ya kudai, hawana kikubwa kingine ambacho wanaweza kukifanya katika hili. Lakini mara nyingi yalipotokea majukwaa ya watu kutoa maoni yao, wametoa maoni swala hili. Bahati mbaya sana tuna katiba Zanzibar ambayo imetokana na mfumo wa chama kimoja, bado haijafanyiwa mapitio kwa muda mrefu sana. Kwa maana mapitio mapana. Kwa mfano tulifanya katika Jamhuri ya Muungano, haidhuru haikufika mwisho, lakini angalau wananchi walipewa nafasi ya kusikilizwa. Sasa wengi tuliamini kwamba ukifika pahala pa kufanya mapitio ya mfumo wa utawala, hawa wanapaswa kuchaguliwa. Sisi tulipokuwa CUF, katika ilani ya uchaguzi nyingi tu za miaka iliyopita, lakini mpaka ya mwaka 2015 tuliweka wazi kwamba ikiwa tutapata nafasi ya kuiongoza serikali ya Zanzibar, tutahakikisha kwamba tunaondokana na mfumo wa uteuzi wa masheha na badala yake masheha watachaguliwa na wakazi wa shehia zao wenyewe.
Wakati wa chama cha CUF.
Yeah. Kwa hiyo nadhani hilo lilikuwa ni mtazamo, nadhani hata katika ACT tutaliendeleza hilo. Kwa hivyo fursa inarudi pale pale kwamba kama hujafika pale pa kupata uchaguzi huru na haki ambapo chama kinachopewa ridhaa ya wananchi kikapata kuongoza ambacho kitaweza kutekeleza ilani yake, bado mtaendelea kuwa mna dhamira ambayo mnashindwa kuitekeleza. Lakini angalau kwa vyama vya siasa tuko ambao kidhati kabisa tulikuwa tunaamini kwamba tunapaswa kuondokana na mfumo huu wa kuteuliwa, tunapaswa kuwa na masheha ambao wanachaguliwa na wananchi na kwa hivyo watawajibika kwa wananchi wa shehia zao.
Tumeona huku bara hatua tofauti tofauti zikichukuliwa kupeleka kesi za kikatiba mahakamani, kuhakikisha kwamba mambo yanabadilishwa jinsi yanavyoendeshwa. Kwa mfano kesi za watu kupita bila kupingwa, au kesi kama hizo umeona ya watu wanataka sijui katiba iondoshe ukomo. Kuna kesi ya kina Bob Chacha Wangwe ambayo ili challenge
Madeti kwa wasimamizi wa uchaguzi.
utumikaji wa madai kusimamizi wa uchaguzi. Labda pengine nyinyi kama ACT, kwa sababu na ACT imekuwa mstari wa mbele kutumia mahakama kuchallenge jinsi mambo yanavyofanyika, pengine mnafikiria pia kupeleka au hamfikirii kuwa ni muhimu pia kupeleka kesi mahakamani kwa mfano kupinga kutokuwepo kwa uchaguzi wa serikali za mitaa Zanzibar au masheha wachaguliwa na wananchi? Hamfikirii kwamba hatua hiyo ni sahihi?
Binafsi nadhani ni hatua sahihi, na katika hili sitaki kupindisha maneno, niwe mkweli kwamba kwa muda mrefu iwe kwa chama chochote, kwa wanasiasa wa upinzani Zanzibar, hatukutoa msukumo mkubwa sana katika kutumia njia ya mahakama kupinga sheria mbalimbali ambazo tunaona zinakwenda kinyume na misingi ya katiba au misingi ya kidemokrasia na utawala wa sheria kwa mujibu wa matamko ya kimataifa ya haki za binadamu ambayo Tanzania imesign na imejiwajibisha kutekeleza. Kwa hivyo hatukuwa tukilitumia hilo kwa muda mrefu, na ilitokana na ukweli kwamba kuona mahakama zetu za Zanzibar zimeoza ukilinganisha na mahakama hata za bara tu kwa mfano, kwa sababu mara nyingi ile misingi ya uteuzi wa majaji na watumishi wengine wa mahakama haijakuwa ikizingatia vigezo mbalimbali. Utakumbuka kwamba katika Mwaka 2010, mara baada ya kuingia serikali ya umoja wa kitaifa, palikuwa na kiporo cha uteuzi wa nafasi ambazo zilikuwa wazi za majaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na kukatangazwa watu ambao wamesemwa kwamba wanakuja nafasi hizo, lakini chama cha wanasheria Zanzibar, Zanzibar Law Society, kiliwapinga kwa hoja kwamba hawatimizi sifa na vigezo ambavyo vinatakiwa viwepo kikatiba na kisheria vya kuwezesha wao kuwa majaji. Kwa hivyo haya yalikuwa yanaturejesha nyuma, lakini niseme kwamba karibuni kulitokezea kesi moja ambayo imewapa watu wengi moyo, ya mwanasheria mmoja tu, wakili mmoja wa Zanzibar aliamua kuipeleka mahakamani serikali kutokana na sheria ambayo ilifanywa marekebisho katika kipindi hichi cha baada ya varange za mwaka 2015 2016.
Itakapofika Oktoba 14 mwezi huu itakuwa imetimia miaka 20 kamili tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kutakuwa na mazungumzo mengi, kila mtu atakuwa anamkumbuka Mwalimu Nyerere kadiri uwezo wake utakavyokuwa unamruhusu na anavyomuona yeye Mwalimu Nyerere, na maadhimisho yatafanyika na vitu vingine kama hivyo. Nataka kusikia kutoka kwako kama mwanasiasa, kama mtu ambaye una interest au una kuvutiwa fulani na masuala ya kidemokrasia, utawala wa sheria, haki za binadamu na vitu kama hivyo. Pengine wewe utakuwa unazungumzia vipi miaka 20 bila Mwalimu Nyerere Tanzania, pengine kwa mtazamo wako labda?
Vizuri, kwanza niseme wazi na nafikiri inajulikana kwamba mtu wa namna hiyo huwa sipindishi maneno na kuja hisia zangu. Kwa hivyo nitaka niseme wazi kwamba mimi sijawahi kuwa mshabiki wa Mwalimu Nyerere na sababu zangu. Hata wakati fulani tulipokuwa tukiendesha gazeti la Dira Zanzibar, tuliandika makala ambayo ilizua taharuki, so tulisema Nyerere si malaika, na kuonesha mapungufu yake kinyume na ile dhana ambayo imejengwa siku zote kama vile labda alikuwa mtu mmoja mkamilifu. Lakini na niseme kwamba kwa Wazanzibari wengi mitazamo yetu kuhusu Mwalimu inasarifiwa na jinsi alivyoliendesha swala la muungano, kwa sababu kwetu sisi swala la nafasi yetu, haki zetu, uwezo wetu wa kubadilisha maisha yetu unategemea mno na jinsi gani muungano unaendeshwa, na katika hilo Mwalimu hana rekodi nzuri, kama ambavyo mtafiti anaheshimika sana katika masuala ya katiba na sheria ya Tanzania Profesa Issa Shivji ameonyesha katika kitabu chake kile cha Pan-Africanism or Pragmatism, Lessons of Zanzibar Tanganyika Union, amelichambua kwa kina sana swala la watu wawili waasisi wa muungano, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, kiasi gani kila mmoja alichangia kufikisha muungano hapa ambapo umefika na matatizo mengi sana ambayo yapo. Kwa hivyo nasema hilo ndio ambalo tumemchukulia. Lakini mbali hayo, mtu ukitaka kuwa mkweli wa nafsi yako lazima ukiri kwamba pengine zaidi kwa uwanja au taswira pana ya Jamhuri ya Muungano, hasa kwa upande wa bara, nadhani pamoja na mapungufu yake mengi, lakini Mwalimu alikuwa na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavisimamia. Moja, unaweza kutofautiana naye katika mambo mengi, lakini sidhani kwamba unaweza ukamtuhumu Mwalimu kwa rushwa au ufisadi. Alikuwa ni kiongozi mmoja ambaye hakujali kuendekeza kujikusanyia mali au labda kutumia nafasi yake kujifaidisha yeye au familia yake au watu walio karibu naye kwa maana ya maslahi ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Hilo lilikuwa halipo, na nadhani ndio lilompa ujasiri wa kuweza kukemea ufisadi na rushwa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katika maeneo hayo. Huwezi ukamkuta kwamba labda ana mazongezonge katika masuala. Lakini la pili ni swala lake moja ambalo hasa kipindi cha mwisho cha uhai wake alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa misingi ya kikatiba ambayo tumejiwekea. Na kulikuwa kuna wakati alipokuona kwamba kuna watu wanakwenda kinyume na hiyo, alikuwa anaweza kutoka na kukemea. Na kwa sababu yeye mwenyewe na rekodi yake nzuri, pamoja na ile sifa kwamba ndiye aliongoza harakati za uhuru kwa upande wa Tanganyika, ilikuwa inampa sauti, ilikuwa inampa ile tuseme moral authority ya kuyasemea masuala ya mamlaka ya kimaadili ya kuyasemea masuala yale.
Mamlaka.
Kwa hivyo haya ndio maana naona mimi yanakosekana katika kipindi hichi. Na pia alikuwa ni mtu mmoja ambaye kwa nafasi yake na kwa haiba yake, tunasema charisma, maana yake unaweza kutofautiana naye Mwalimu kama ambavyo mimi natofautiana naye katika maeneo mengi, lakini huachi kukiri kweli moja kwamba Mwalimu was a charismatic leader. Na hiyo ilikuwa inampa nafasi ya kuweza kuwa juu ya wengine katika kusimamia mawazo yake. Kwa hivyo yalipokuwa yanatokezea mambo mengi, kwa mfano tunakumbuka masuala ya rushwa, masuala ya ufisadi, masuala ya kukiuka katiba, masuala ya matumizi mabaya ya madaraka, alikuwa anajitokeza wazi wazi kukemea. Sasa hayo ndio ambayo tumeyakosa. Nadhani hasa katika miaka 4 hii ambapo kuna mambo mengi sana chini ya Rais Magufuli yanayotendwa ambayo hayakubaliki, lakini hatumsikii yoyote katika marais waliotangulia akitoka hadharani na kuwa na uwezo wa kuyasemea kwa ujasiri na kuyakemea kama ambavyo Mwalimu alikuwa akifanya kwa waliomtangulia, waliomfuatia baada yake. Kwa hivyo tunaye Mzee Ali Hassan Mwinyi, tunaye Rais mstaafu Mkapa, tunaye Rais mstaafu Kikwete, lakini hatuwaoni wakibeba ile moral authority na ujasiri ule wa kuweza kukemea, pengine kwa sababu na wao walipokuwako hawakuwa na usafi huo ambao labda mtu anategemea awe nao ili kuwakemea. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kikubwa ambacho tumekikosa.
Tuzungumze na hili ni swali la mwisho. Tuzungumze kuhusu kwenye muktadha wa uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja sasa hapo, kwa sababu tunaamini kama ulivyozungumza, alikuwa si malaika. Kuna vitu ambavyo unaweza kutofautiana naye na kuna vitu ambavyo ilibidi ukubaliane naye, na moja kati ya vitu ambavyo mimi nadhani naweza kukubaliana na Mwalimu Nyerere ni katika swala zima la mamlaka ya watu, yaani kuamini katika watu kwamba watu ndio wanatakiwa wafanye maamuzi ya namna jinsi au namna nchi yao inavyoweza kuendeshwa. Sasa kuna hofu kutokana na jinsi mambo yalivyokuwa yanafanyika hapa kati, watu kutokuwa na imani na chaguzi na vitu kama hivyo. Kuna hofu kwamba watu wanaweza wasijitokeze kwenda kupiga kura, na hili ni jambo ambalo wasomi, wanasiasa, watu wa kawaida wana hofu nalo kwamba utakuja uchaguzi lakini turn up, yani watu kujitokeza kwenda kupiga kura itakuwa ni mtihani kidogo. Wewe labda kwa nafasi yako na ukizungumzia katika muktadha kama huwapo, unaweza ukawa na neno gani pengine kwa wananchi, labda kwa vijana, makundi ya wanawake na wazee kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja, na katika muktadha ambao kwamba wao ndio wenye mamlaka ya kuamua jinsi mambo ya nchi hii yanavyopaswa kwenda? Unaweza ukatoa wito gani pengine katika swala zima la kuhakikisha kwamba watu wanashiriki kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa?
Wito wangu mimi kwanza, wananchi wasikate tamaa katika uwezo wao wa kujiletea mabadiliko. Ukifika pahala ukaona kwamba wananchi wanafika pahala kusema kwamba mimi siridhiki, lakini siendi kupiga kura kwa sababu hata nikipiga kura hakuna mabadiliko yatokezea, hapo ndipo hasa watawala wanapopataka. Tawala nyingi za kidikteta, tawala nyingi ambazo haziheshimu watu zinafurahia mno zikifika pahala wananchi wakaupa mgongo mfumo wa kidemokrasia unaoweka watu madarakani. Sasa natambua, na sisi wenyewe tumekuwa wasemaji wakubwa katika hilo, kwamba bado mfumo wetu wa kidemokrasia haujafika pahala pa kuheshimu hasa maamuzi ya watu, hasa katika lile lengo kubwa la kubadilisha serikali kwa maana ya uongozi wa juu. Pengine katika baadhi ya majimbo tumepambana, tumefanikiwa pamoja na vizingiti vingi, tumepata kuingiza wabunge, tumepata kuingiza wawakilishi, tumepata kuingiza madiwani, na katika serikali za mitaa vile vile tumepata kuwa na wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, na nadhani watu wameona mabadiliko katika yale maeneo ambayo yamekuwa na ushindani na kupata viongozi kutoka vyama tofauti. Tumeona kwa sababu kila mmoja anataka kupata ridhaa zaidi kipindi kijacho, anafanya zaidi kuliko ambavyo angefanya angelikuwa peke yake amebweteka. Kwa hivyo niwaambie wananchi kwamba tukifika pahala tukisema kwamba tumekata tamaa na mfumo wa kidemokrasia kwa sababu una mapungufu mengi na hauheshimiwi, hapo ndio hasa hapo watawala wanapataka. Na ukifika hapo, maana yake ni kwamba hawatakuwa na sababu tena ya hata hayo machache ndio kukufanyia, Sababu wanajua akikufanyia wasikufanyie wewe huwezi kuathiri kwa sababu umeamua kwenda kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba safari ya kujenga demokrasia ya kweli, safari ya kufika pahala tukawa wananchi kweli kama inavyotaka katiba, wakawa wao ndio msingi wa mamlaka ya vyombo vya nchi, si safari nyepesi, wala kama wanavyosema wazungu, Roma haikujengwa kwa siku moja. Kwa hivyo tusitegemee na sisi kwamba ni rahisi kufika hapo, wala wasichukulie kwamba jukumu hili ni jukumu la viongozi wa kisiasa, la wanasiasa, la vyama vya siasa. Hili ni jukumu la kila mwananchi. Ushiriki katika uendeshaji wa nchi ni wajibu wa mwanzo wa raia, sababu tulipoweka mfumo huu binadamu tangu zama za Wagiriki ni kwamba tulifika pale binadamu tumekuwa wengi katika nchi, kwa hiyo ambapo hatuwezi kukutana sote kwa pamoja tukafanya maamuzi ya nchi. Tunachagua wawakilishi wetu waende wakatekeleza yale ambayo tunayataka. Kwa hivyo kama huo ndio msingi wa kuendesha nchi, ukisema unaipa mgongo demokrasi unajidhuru mwenyewe. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi wasikubali kuwapa hawa wanaowakatisha tamaa kila wanachokitaka kwa kugomea uchaguzi, kwa kusema kwamba mimi sina sababu ya kwenda kupiga kura. Tuende tukapige kura, tujitahidi kulinda kura zetu, tukiamini kwamba kadri tunavyosukuma ndivyo siku moja tutapata mfumo ambao unawaheshimu wananchi na wananchi wakatafahari, wakajiona kweli kwamba wao ndio msingi wa vyombo vyote, wa viongozi wote katika nchi, na waliokoko pale wanatawala au wanaongoza wakitambua kwamba wananchi wanaweza kuwaweka na kuwaondosha madarakani.
Mheshimiwa Jussa, mimi nakushukuru sana kwa maoni yako na tafakuri yako ambayo umejaribu kueleza hapa pamoja na watazamaji wetu.
Asante sana.
Na mpaka hapo ni tumefikia mwisho kwa kipindi hiki cha MCL Talk kwa leo. Leo tulikuwa na Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mikakati, usimamizi na ufuatiliaji wa chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni Khalifa Saidi, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Asante Khalifa.
Karibu sana, karibu tena katika ofisi za MCL.
Nashukuru.
Bye bye.
Asante.
Subscribe MCL Digital.